Tunacheza na timu ya aina gani, ina attack aje, ina defend aje. Kwa hiyo lakini siwezi nikatoa assessment ya Yanga kwenye hiyo mechi juu naamini kama opponent hakukuwa kwenye kiwango chenye kinaweza kunipatia assessment yenye iko sahihi juu ya timu yangu. Lakini kitu kizuri ni kufuzu hatua ya kwanza, na hicho ndio kitu muhimu. Sasa hivi tunaenda ni kweli kucheza na Al Hilal. Naamini kama ni mechi yenyewe sisi wote tuna chance ya kuqualify. Tumeangalia mechi zote mbili, mechi ya kwanza ya waliochezea Ethiopia na mechi ya marudiano. Naamini kama tuko 50-50. Sisi wote tuko na chance. Ni mechi yenye itakuwa decided kwa details ndogo ndogo, na pia naamini kama kuna kitu chenye sisi wenyewe inabidi tubadilike kidogo. Ni kuna wakati tunacheza tunakosa magoli mengi wala tunakosa opportunities mingi za kufunga katika mechi za vile. Ni mechi zenye ziko tight, inabidi kila opportunity unapata uimalizie, wala hata ukipata mbili umalizie moja, lakini na pia ni kukuwa makini kwenye hizo dakika 90 za mechi ya kwanza na dakika 90 za mechi ya pili. Al Hilal tunaenda kucheza naye, na yeye ina historia kubwa katika haya mashindano. Ni watu wenye wamewekeza sana kwa kusema wafike hatua ya makundi, na sisi pia hivyo hivyo tumewekeza kwa kusema tufike hatua ya makundi. Sasa naweza sema kama ni mechi itakuwa 50-50, itaamuliwa kwenye details ndogo ndogo za mpira. Sasa naamini kama tuna nafasi ya kufuzu. Sasa ni sisi kufanya kila jitihada zinawezekana kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa consistent katika mechi ya kwanza na mechi ya pili.